Baada ya story iliyokuwa ina trend kwenye social networks siku ya Novemba 10 mwaka huu 2017 kuhusiana na kesi iliyokuwa imefunguliwa na Hamisa Mobetto ya madai ya matunzo ya mtoto dhidi ya mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo mpaka tarehe hiyo mawakili wa upande wa Diamond walishinda kwa madai kuwa kesi imefunguliwa kwa kifungu siyo sahihi. So AyoTV haikutaka kuishia hapo, ilibidi imtafute wakili ambaye ni Walter Goodluck ambaye alikuwa akiisimamia kesi hiyo upande wa Hamisa Mobetto na kupiga naye story na kumuuliza kuhusu ishu hiyo, na hichi ndicho alichotujibu.
Mimi naitwa wakili Walter Goodluck ambaye ni wakili wa Hamisa Mobetto kwenye kampuni ya uwakili ya Century Attorney, tukimwakilisha Hamisa Mobetto. Kimsingi shauri halijafutwa na kimsingi sio kwamba Hamisa Mobetto ameshindwa hiyo kesi, bali kilichotokea ni masuala ya uchapaji. Kuna kanuni ambazo zinatumia, kuna sheria ambazo zinatumia za kufungua mashauri mahakamani ikiambatanishwa na kanuni zake. Sasa kimsingi kilichotokea kwamba kuna makosa ya kiuchapaji ambayo yalitokea, na baada ya hayo makosa ya uchapaji kutokea, wenzetu upande wa pili ambao ni wakili ambao wanamwakilisha msanii Diamond waliweka pingamizi la kisheria kwamba kutokana na makosa yale ya kiuchapaji mahakama haijaweza kuelekezwa ipasavyo nini cha kufanya kutokana na ile shauri lililoko mbele yake. Kwa hiyo lile pingamizi lilisikilizwa na ni kweli mahakama ikakubali yale maombi au mapingamizi ya upande wa Diamond na kusema kwamba ni kweli makosa haya yamefanyika. Kwa hivyo shauri lile wao wanasema ni ku strike out, lakini kimsingi ni kwamba shauri limeondolewa mahakamani kwa maelekezo ya mahakama subject au subject to refile the matter, yani kwa kibali cha kuweza kufungua shauri lile upya kwa kuzingatia marekebisho hayo ambayo yanatakiwa yafanyike ili iweze kuonekana kwamba sheria iliyotumika ni sahihi na kanuni ambazo zimetumika kufungua shauri lile ni sahihi. Kwa hiyo kimsingi tulichofanya ni kubadilisha tu ile kanuni ambayo ilikuwa imekosewa, na kimsingi ile shauri limeshafunguliwa, limesharudi tena mahakamani. Kwa hiyo swala kwamba hiyo kesi kwamba eti Mobetto ameshinda, sio Mobetto amefanyaje? Kimsingi haya mashauri ya watoto hakuna kushinda wala kushindwa, kwa sababu kinachoangaliwa pale ni haki ya mtoto zaidi na wala sio ugomvi wa baba na mama. Kama mtu amekataa kulea mtoto, ni amekataa kulea mtoto. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni haki ya mtoto na sio kwamba eti sijui Mobetto ameshinda au Mobetto ameshinda au Diamond ameshinda, Diamond ameshinda. Na ndio maana ile shauri imefunguliwa kwenye mahakama za watoto kwa ajili ya kuangalia interest kubwa za watoto na sio pati mbili. Kwa hiyo shauri liko mahakamani, tumeshalirudisha leo na tunasubiri lipangiwe tarehe lini ambayo litakuja kusikilizwa. Hayo ndio maelezo mafupi ambayo naweza nikatoa. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi au labda sisi kwamba kuna issue cha kulazimisha au cha kufoji, hapana. Cha msingi hapo ni haki ya mtoto kupata malezi. Babake alishamkataa mwanzo, baadaye akarudi akakubali kishingo upande, lakini malezi hatoi. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni mtoto aweze kupata malezi ambayo anastahili. Hayo mambo mengine ni mbwembwe tu. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuwazuia wao kuongea kwenye media. Hilo hivyo ndivyo ambavyo naweza kukuambia kiufupi. Asante sana.
Na huyo ni wakili Walter Goodluck wakati tulipozungumza naye. Lakini AyoTV ingependa kuona mambo haya yakimalizika kwa amani. So ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories na updates kali kama hizi, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau pia kutembelea website yetu millardayo.com. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.